Baada ya kupata maelezo sehemu ya kwanza, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ya T4B Skills, channel ambayo inakupa maujanja namna gani ya kufanya biashara mtandaoni. Tunafundisha kutumia platform za aina nyingi mbalimbali. Ukiwa na swali kuhusu bidhaa zetu, naomba usisite kutuachia comment yako hapo chini na sisi tutakujibu kile unachokitaka. So, kwa hiyo huduma zetu hizi ni bure, huoni matangazo, zinafanywa ni free bila gharama yoyote. Tunaendelea katika Google Ads ambao nilikueleza kwamba hii ni namna ya kufanya matangazo kwenye Google, account ya Google au kufanya matangazo kwenye Google. So unajua ni ngumu sana mtu kuelewa, lakini leo naenda kufafanulia vizuri kabisa wewe unavyoweza kufanya matangazo. Bila kusahau channel yetu hii inadhaminiwa na Tanzua.com. Ni hao ni wauzaji ambao wananunua bidhaa kutoka China kuja Tanzania kwa bei rahisi. Wenyewe wanachukua jukumu la kununua bidhaa ambayo wewe unaitaka, alafu wanakusafirisha mpaka Tanzania. Unaweza ukawapata katika namba zao hizi hapa 0769729298. Kwa hiyo hizo ndo namba ambazo unaweza ukawapata. Aidha unaweza ukanunua bidhaa ukiwa Tanzania katika maduka yao. Kwa hiyo wapigie namba hizo, watakupa maelezo yote namna gani ya kununua wakununulia bidhaa kutoka China na wakuletea mpaka Tanzania, namna gani unaweza kununua bidhaa hapo hapo Tanzania, namna gani unaweza kununua bidhaa kutoka mataifa mengine yote. Kwa hiyo Tanzua.com ni watu ambao wameaminika, ni kampuni mama ambayo inaaminika kukununulia wewe bidhaa ukiwa huko Tanzania na kukuletea mpaka nyumbani kwako. So tunaendelea na baada ya kukwambia kwamba namna gani wewe unaweza kufanya matangazo, tunaelekea sasa namna ya kuweka matangazo. Baadaye una click hapa, hapa tunasema kwamba tunataka tupate viewers wengi kwenye YouTube, au tunataka tupate watu customer wengi ambao watatufikia kwenye nani yako. So ni wewe unachagua option yote ambayo unaona kwamba hii option ndio inanipendeza mimi kufanya matangazo kwenye ndo target yangu. Kwa hiyo una next. So mimi natumia kompyuta. Unapotumia mambo ya platform au bidhaa, kumbuka kwamba kutumia kompyuta. So kama unavyoona, next step ni kuandika aina gani ya matangazo unayotaka kufanya. Kumbuka hapa kuna maelezo ambayo unatakiwa kujaza kulingana na mahitaji yako. Hapa kuna budget, ni kitu ambacho hiki kinakuwa required, ni kwamba ni lazima ukiweke. Baada ya kujaza haya matangazo, unaangalia ni nchi gani ambayo wewe unataka kuweka matangazo yako, kwa sababu unaweza ukasema all country ni rest of the world. Kwa hiyo hii hapa unaweza ukaweka au United States ni Canada, au ukaweka specific yako wewe. Mfano Tanzania is my, yeah. Sasa unaona kama hii una click target. Kwa hiyo watu wanaweza wakaweka hii au ukaweka mbili, nchi tatu, nchi nne. Mfano unaweza kusema my country DR Congo, kwa mfano nikaweka hii hapa. This is my country, the favorite country, na hii click ya hiyo hapo. Kwa hiyo haya matangazo yanakuwa yanatagetiwa kwenye nchi mbili, Democratic Republic of the Congo country na Tanzania country. Maana ni Congo, nchi ya Congo aidha Tanzania. So haya matangazo pia unaweza ukaweka katika nchi nyingine. Kwa mfano hapo umeweka nchi mbili, unaweza ukaweka hata nchi 10, ni vile wewe unavyo target biashara yako unaenda wapi. So hapa kuna next. Hapa baada ya kutarget hapo, unajua tu kwenye simu zao wanaweka language tofauti. So hapa unaweza kuweka specific language ambayo wewe unaitaka, aidha ukaweka all, haijalishi. Lakini kikubwa tu ni hii hapa, utarget hapa, na hapo unatakiwa uweke Kiingereza kwa sababu ndio lugha ya wengi. Kwa vile kama nao wanazungumza Kifaransa, kwa hiyo ukiweka all itakuwa inasambaa kote. Kwa hiyo inakuwa inasaidia. So tunaelekea na nani hapo, unatakiwa uweke groups. Kumbuka kwamba tunatumia kompyuta kuandika hizi, na vile vile kompyuta ndio inakuwa na options zote kuliko simu. Vile vile matangazo unaweza kufanya kwenye simu, na vile vile kuna njia short way ya kufanya matangazo, lakini mimi nataka uelewe kila kitu ninachokufundisha ili kiwe sahihi kwako. Kwa hiyo baada ya hapo baada ya kukamilisha huo mchakato, kitu ambacho unafanya hapa ni kuandika jina la tangazo. Kwa mfano, yani baada ya kujaza haya yote maelezo ambayo yanatakiwa, maelezo muhimu yanatakiwa, Kwa sababu hapo unaweza ukajaza maelezo yote ni kadri ya wewe mahitaji yako. So baada ya kujaza haya yote maelezo ambayo yanatakiwa, na kuna mengine ambayo sio lazima ujaze, lakini ni wewe mahitaji yako ni nini, unaweza ukahakikisha ukajaza kama tulivyojaza sisi. Hii ni required, unaweza kuweka $1, yani hii ni budget ambayo utaitumika kila siku. $1 ni sasa kama 2300, kwa hiyo unaweza kuweka $1 au ukaweka $10, ni mahitaji yako. Na unavyoweka pesa nyingi na ndivyo na matangazo yanaonyeshwa kwa wengi zaidi. So hapa unaweza ukatafuta sasa video ambayo unataka kuipromote kutoka kwenye YouTube channel yako. Kwa hiyo unaweza ukasema mfano jinsi, oh, sorry. Mfano Tanzua, so haiwezi kukosa Tanzua hii hapa, ukahiki Tanzua na ndio hii hapa inaonekana. Kwa hiyo hivi ndivyo itakavyokuwa Tanzua, na watu wote ambao watakuwa na nani Tanzua watakuwa wanapiga simu. Kwa hiyo baada ya kuweka hivi, unatakiwa sasa ujaze haya maelezo kwamba ni maelezo ya bidhaa, wewe unauza nini. Kwa mfano ni viatu, unaweza ukaandika kwamba ya Tanzua shoes, mfano ukaandika maelezo Tanzua shoes na ukajaza vile vile ukaandika Tanzua Express, natoa mfano Tanzua Express na long. Hii ndio unaweka sasa maelezo kwamba tunauza bidhaa kwa bei, tunauza bidhaa kwa bei ya kiwandani, jumla na rejareja. So baada ya kujaza hii yote maelezo, unaweka maelezo hapa, na vile vile una hapa next one ni picha, unaweza ukataka itoke ukaweka nyingine. Kwa hiyo labda uitaki picha, unaweza ukaweka nyingine. Ikiwa kwamba unaitaka hiyo, unaweza ukaiacha hivyo hivyo. Maelezo ya mwisho kabisa ni kuandika company ya jina yako. Kwa hiyo company name ndio itakuwa inaonekana kwamba hii ni tangazo fulani kwenye Google Ads. Baada ya kumaliza kukamilisha mchakato, ndipo itakuwa ni hatua ya mwisho wewe ku click kuanza kufanya matangazo yetu. So karibu katika channel yetu ya T4B Skills. Kama kawaida, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Tukutane kwenye the next video ambayo tutaenda kumalizia, itakuwa ni final ambayo tunaelezea namna gani wewe ya kufanya matangazo kwenye Google Ads. Hivi ndio inavyokuwa nayo matangazo ambayo tunaenda kuyapromote, tunaenda kufanya hilo tangazo ambalo tunaenda kulipromote.